Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nataka hapa nikusogezee maoni ya watu mawili matatu baada ya HARMONIZE bwana kuwa ametoa kauli ambayo kidogo ni tata ambayo imeibua mjadala mkubwa baada ya HARMONIZE bwana kuwa amedai kwamba kwa yeye amekaa kitafakari na anasema kwamba amegundua kuwa kwa asilimia kubwa huenda Mungu akawa ni mwanamke. Na hapa baada ya sasa kuwa amezungumza hivyo na akaingia pia live akaweza pia kutolea ufafanuzi kauli yake. So hapa nataka tu nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini, ambapo hapa huyu akaja akasema kwamba Poshi kashakupa upapaso sio bure, ndio maana umeibuka na hii kauli. Yakaja akasema pia kwamba tayari kashakula huyo tayari kashakula ndio maana ameibuka na hii kauli. Kwa sababu kwamba kaa wewe huna akili kabisa vizuri, huwezi kuelewa ni nini amekimaanisha. Shida yenu kwamba anasema kwamba kaa wewe huna akili vizuri huwezi kuelewa ni nini amekimaanisha. Shida yenu mnapenda sana kuwaza bila mafikirio, ndio maana mnafeli hata shuleni. Hii sio kitu ya kumuona yeye ni chizi. Mbona ninyi mnaamini Mungu ni baba? Kwa nini awe baba? Huyu akaja akasema pia kwamba hapa sasa huyu nadhani wameanza kumjibu. Akaja akasema you are also stupid. Mungu hadhihakiwi, hana jinsia na hamna kinacho fananishwa naye, wacha ujinga. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke haya bwana, kwamba huyu mwanamke mwenye shepu kama mfuko wa gitaa ndio amekuchanganya mpaka utuitie Mungu wetu ni mwanamke. Yakaja akasema kwamba acha bangi Rajabu na kuheshimu please. Nimemaliza. Yakaja akasema pia kwamba utofauti wa Simba na Makonde ni Simba kwa IG account yake haposti upumbavu kama huo. Makonde sijui huwaga ni bangi au ni nini. Na Mtwara hawaongozi kwa kulima bangi, ni bora sasa angekuwa anatokea Chuga. Yakaja akasema shetani ndo kwamba shetani ndiyo najua kabisa alikuwa mwanamke, sababu angekuwa mwanaume angeitwa hetani. Hasa kwamba juu ni mwanamke ameitwa shetani jamani. Yakaja akasema kwamba da, ila hiki kichwa kweli kimejaa moshi. Yakaja akasema mimi nadhani serikali iendelee tu kuzuia bangi. Yakaja akasema pia kwamba ukilewa usichati, kwa sababu kwamba kojoka lale, hayo mambo hayafikiriki, usije kutufia bure, bado tunakutegemea kwenye uandishi na uimbaji, chapa kazi bro. Yakaja akasema kwamba makasiriko ya nini kaka, freedom speech. Yakaja akasema pia kwamba duniani ukipenda, kwamba dunia ukipenda sana utajikuta unachochora sana. Mungu hafananishwi na viumbe dhaifu. Tena akasema ishini nao kwa akili na umakini. Yakaja akasema huwezi ambiwa kuwa makini na mtu asiyejielewa, bali mwenye akili nyingi, maana unaweza kujikuta upo chini yake. Yakaja akasema pia kwamba okay, so huyu hapa anasema kwamba huwezi ambiwa kuwa makini na mtu asiyejielewa, bali mliambiwa muishi na sisi kwa kwamba muishi na mwanamke kwa makini kwa sababu ana akili nyingi, maana unaweza kujikuta upo chini yake. Kwa sababu kwamba angekuwa sio dhaifu angekubali kudanganywa na mwanamke. Tena wewe ni dhaifu kuliko mwanamke. So huyu hapa manake amereflect kwamba Adam alikuwa ni dhaifu, so ndio maana alikubali kudanganywa na mwanamke. Kwa sababu kwamba unajua kwa nini tuliletwa kama msaada kwenu, cause hamuwezi peke yenu, ila sisi tulipewa uwezo mkubwa. Anasema kumbuka, siku zote unapewa msaada na mtu aliye kuzidi vitu vyenye kujielewa. Hasa kwamba kumbuka siku zote unapewa msaada na mtu aliyekuzidi vitu. Mwenye kujielewa ndo ujue kwa nini ni dhaifu, ndo maana anapewa msaada. Hasa kwamba mheshimu sana mwanamke, kabla yeye usingekuja dunia, kwamba kabla bila yeye usingekuja duniani.
Yakaja akasema kwamba mtu umuheshimu vizuri unakuta kaposti eti Mungu ni mwanamke. Okay, huyu hapa alikuwa anaonyesha kwamba mtu unamheshimu vizuri alafu unakuja kukuta anasema Mungu ni mwanamke. By the way, kuna kitu nilikuwa nakifikiria hapa. Kwa Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu, au sio? Yeah, kuna kama sio Wakristo wote basi baadhi ya Wakristo wanaamini kuwa Yesu ni Mungu aliyekuja duniani kwa mfano wa binadamu. Kwa hiyo kama Yesu ni Mungu, manake na alikuja duniani kwa mfano wa umbo la mwanaume. Okay. Jamani, mimi hayo mambo sitaki kuingilia. Tumsikilize jamani HARMONIZE.
Upatikanaji wa mwanadamu yeyote kwa asilimia kubwa unafanyika kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana play pati kubwa kwenye upatikanaji wa mwanadamu yeyote, including mwanamke mwenyewe.
Hata akili ya
Hata mwanamke anazaliwa na mwanamke mwenzie, mwanaume anazaliwa na
sasa hapo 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 hapo, kama umeamua kutumia human sense thinking capacity ya kawaida ya binadamu, pia umekosea.
Yeah.
Thinking capacity ya binadamu, tunaamini binadamu tulianza kuwa manyani. Ko labda ungeniambia unawaza hivyo, ungewaza kwa upande wa manyani, maanake tumeachieve, tumegrow, tukabadilika mpaka tukawa binadamu. Ungewaza kwa upande huo sawa, lakini sehemu ulowaza yapo, ngoja nimalize.
Sasa funny enough, funny enough, funny enough sasa.
Sehemu ulowaza yapo, ngoja nimalize, unanitoa sehemu ulowaza yapo. Wewe umewaza kwa sababu umeangalia binadamu, mama anavyozaa, anavyobeba ujauzito, anazaa. Lakini hapo hapo kama ulikuwa unataka kuwaza kwa upande huu, ilibidi uwaze mwanamke ametoka kwenye ubavu wa nani? Maanake huwezi kumdogosha Mungu ukasema Mungu anafanana na mwanamke wakati mwanamke katoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Sasa funny enough, funny enough sasa.
Kwa hiyo akili ya kawaida inabidi ujue kuwa Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kama Mungu mkubwa, labda ungeniambia ungemfananisha labda na hafai kufananishwa kwanza, lakini kumwaza eti Mungu enda mwanamke, yani umemdogosha Mungu, yani Mungu ametoka ubavu wa mwanaume wewe
Funny enough, funny enough. Sasa hiyo ni narudia tena, it's a colonic mentality. Kwa nini wewe akitajwa mwanamke uone kama amedogoshwa? Yaani kwa nini mimi nikimtaja mwanamke, okay, kwa nini nikitaja mwanamke, okay, ngoja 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 ngoja, nakuuliza maswali mawili.
eh, kwa sababu moja.
Kwa nini ninavyotaja mwanamke uone kwamba mwanamke hastahili, ni kwamba umemdogosha Mungu? Kwa nini useme ni mwanamke? Hiyo ni colonic mentality, kwa sababu umekuwa umeprogramiwa hivyo kwamba mwanamke is a second a human being, mwanamume ndo kwanza, afu then mwanamke anafuata.
Mm.
Hiyo ni mentality ambayo umekuwa na kila mwanadamu yupo, and you've been programmed. When you go out of that program, watu wanaanza kuona wewe akili zako haziko sawa. Yaani kwa nini useme wewe, mimi nikizungumza kwamba mwanamke Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni mwanamke, uhisi kwamba amedogoshwa? Yaani wewe mwanaume unajiona ni nani na mwanamke unamchukuliaje?
Ah, sio nani, mwangalie maumbile ya mwanamke.
Number one, number one, number one, number one. Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza.
Ukimwangalia mwanamke Uki, mm.
Lakini cha pili umezungumza, labda ungesema kwamba binadamu tumetoka kwenye manyani, lakini funny enough, hata kwenye manyani kuna nyani mwanamke na kuna nyani mwanaume pia. Kwa nyani mwanamke ndo anafanya production, maana kama ukiniambia kwa nyani mwanaume ndo anashika mimba, sawa, nitakubaliana na wewe, ila hata nyani mwanamke pia naye ndo anafanya production. Kwa hata kama tukiwa tumetokea kwenye manyani, still hata kwenye nyoka, still kwenye kuku, still kila sehemu mwanamke is the best.
Huwezi kusema hapana, huwezi kusema mwanamke the best kwa sababu historically au sisi ukitoa tu historically, angalia katika maisha yetu ya kawaida, changamoto anazopitia mwanamke na weakness za mwanamke, kwanza katika mwezi ni vitu ambavyo vinamfanya asiwe competent.
Kwa mimi kwa kutumia kigezo hicho, ndio, ndio.
Kwa hiyo tayari mwanamke ni dhaifu kwa upande mmoja. Kuna vitu mwanamke ndani ya mwezi hawezi kufanya na kuna kitu mwanamke kazi fulani hawezi kuifanya. Kwa hiyo unapomfananisha na Mungu biologically, unakuwa umemdogosha Mungu. Na kwa nini wewe ukaja upande wako ukasema watu wanaenda makanisani wanasema Mungu Baba, kwa hiyo Mungu ni mwanaume? Hapana, watu wamewaza ukubwa na superior ya baba kwa sababu wanasema mwanamke katoka kwenye ubavu wa Adamu. Ko wanafanya vile kuonyesha ukubwa, lakini hawafanyi vile kusema Mungu ni mwanaume. Lo, neno baba au neno mwanaume linaonyesha ukubwa fulani, na ndio maana kwenye nyumba, hata kwenye maisha ya kawaida, wewe ukikaa tu mwanaume ndo anasay. Kwa nini? Ile ni biologically, mwanamke hawezi kumake decision kwenye maisha.
Sasa wewe unavyosema kwamba Mungu ana ukubwa na ndio maana tunamuita tunasema Mungu Baba, huoni wewe kwamba ndio mnamfananisha Mungu na binadamu?
Hatumfananishi, tumedhani. Wewe umesema huenda akawa mwanamke, sisi tumedhani ukubwa wa baba.
Sasa wewe umedhani, Sasa wewe umedhani, na mimi unachonilaumu nini ikiwa na mimi nimedhani huenda ikawa ni mwanamke?
Wewe umemdogosha Mungu unaposema Mungu huenda akawa mwanamke.
Kwa sababu gani?
Mwanamke ana weakness katika maisha.
Kwa sababu gani?
Mwanamke ana weakness.